Yo, maandishi ya dini yanasema kwamba waheshimu wazazi ili upate heri na fanaka duniani. E bana, Mbosso ni mtu ambaye ameamua kutekeleza maandishi hayo. Moja kati ya vitu ambavyo Mbosso alivifanya last week ni kututambulisha nyumba ambayo amewanunulia wazazi wake ambao wanaishi Kibiti mkoani Pwani. Lakini this time around msanii Mbosso ameona sio kesi, ameona bora awaongezee mpaka ndinga, awaongezee mpaka gari fulani hivi matairi manne, ili wazazi wao wanavuta mkoko and all that, na wenyewe waweze kujisikia la, waweze kujisikia furaha ya kuweza kumlea na kumzaa mtoto wao ambaye walimpa jina la Mbosso, lakini this time around anafahamika kama Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi. Nadhani kusogezea story nzima, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Kupitia katika ukurasa wa Mbosso Khan ameweza kuposti picha ya mama yake pamoja na baba yake mzazi ambaye wengi wanamfahamu kama Mzee Kirungi. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, inaonekana ni wazazi wenye furaha, of course, wazazi fulani wa Kiswahili, wazazi fulani wa Kiislamu, kwa sababu baba kavaa kibaragashia, mama kavaa dela, ndio that. Yani wanaonekana ni wazazi fulani hivi wa type zetu. Sasa baada ya kuwa ameposti picha hiyo ameandika, Mwenyezi Mungu atutimizie ndoto zetu vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho yetu pia. Ishara komenti amini ishara kama unaamini kuna siku utatimiza ndoto yako kuwapatia zawadi yoyote wazazi wako na wakiwa wamekaa katika hilo gari ambalo amewazawadia. Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake kaja akasema, hongera sana mwanangu Khan Mbosso, hizo baraka ni kubwa sana. Alafu Mbosso akaja akamjibu Diamond Platnumz akasema, asante sana bro, ara bariki ishara, akaweka emoji za kushukuru. Robi Jones akasema kumbe pua umelisi kwa baba. Alafu Mbosso akasema na ufupi pia kakaangu. Kwendalini akasema kama namuona mzee Kirungi ole wake. Kamtag Mbosso akasema ushajua namaanisha nini, afa akaweka emoji za love. Mbosso akasema nakwambia nasubiri kesi tu. Mweusi wa weusi 360 kasema amen, kaweka emoji za kushukuru pia. Alafu Msamination kasema amen. Emma Platinum kasema bracelet, kaweka emoji za kushukuru, na Uncle Shamte kasema alhamdulillah, na Mbosso akaja akamjibu akasema anko, akaweka emoji za kushukuru. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa Mbosso baada ya kuwa ametambulisha gari ambalo amenunulia wazazi wake. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section kule, kisha bonyeza kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.